Waziri wa Ujenzi atafuatana na Waziri wa Madini, Waziri wa Maliasili na Utalii ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nami naomba nitumie fursa hii kukushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuweza kuchangia, lakini vile vile naomba nitumie fursa hii kuwapongeza sana watoa hoja kwa namna ambavyo hoja hii imepokelewa, imechangiwa na imekwenda vizuri sana. Mheshimiwa Naibu Spika, upande wa ujenzi tumepokea hoja kadhaa, lakini nyingi ni msisitizo wa waheshimiwa wabunge namna ambavyo barabara na madaraja yanaweza kabisa na umuhimu wake katika mchango wa maendeleo ya taifa letu. Niwahakikishie waheshimiwa wabunge ya kwamba Wizara ya Ujenzi imepokea hoja zao zote na tumejipanga kwenda kuzifanyia kazi. Na msisitizo wetu, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba tunakwenda na PPP, miradi ya kimkakati ya PPP tumeipa kipaumbele, na ndio maana juzi katika gazeti la Daily News na magazeti mengine TANROADS imetangaza hadharani barabara ambazo za kimkakati zinazotazamiwa kwenda kuwa za PPP. Na kwa hivyo tumekaribisha waheshimiwa wabunge, mkilitafuta gazeti hilo mtakutana na zile barabara za kimkakati ambazo sisi tumezitangaza hadharani. Tunahitaji uwekezaji kwa njia ya PPP, kwa sababu njia hii tunaona kabisa ya kwamba itatusaidia kwenda kusukuma mbele gurudumu la maendeleo yetu kwa haraka. Lakini njia ya pili ni bond. Tuna economic corridors, barabara zetu nyingi sana ambazo zile ni za ndio barabara zinajenga uchumi wetu, zinabeba uchumi wetu. Ukichukua mfano barabara ya kutoka Babati kwenda Singida, barabara ya Kilwa Road kwenda mpaka Mtwara na Lindi, barabara ya Mwanza kwenda Sirari Musoma na kadhalika. Hizi zote ndio barabara kimsingi zinabeba uchumi wetu. Kwa hivyo tumepanga kuhakikisha kwamba tunakwenda kuzifanyia ukarabati mkubwa, na maelekezo ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi yako dhahiri kwamba tunakwenda kufanya pia si ukarabati tu, ni pamoja na upanuzi wa barabara hizi. Kwa hivyo mkakati wetu, mtaona namna ambavyo tunaanza kuzitoa barabara hizi kutoka katika single carriage zinakwenda kuwa katika double carriage. Kidogo kidogo tunaamini kwamba tutafanikiwa, tutakwenda hatua kwa hatua. Double carriage zitatusaidia watu waondoke katika mtindo wa barabara za kutazamana namna hii. Kwa hivyo mbili zinapita upande mwingine na mbili zinakwenda upande mwingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, kimsingi pia msisitizo wetu ni kuhakikisha tunakamilisha miradi yote inayoendelea na ile miradi ambayo imekwisha kusainiwa tunaipa kipaumbele cha namna ya kipekee kabisa. Kwa hivyo niwatoe hofu waheshimiwa wabunge ya kwamba miradi yote inayoendelea na miradi yote iliyokwisha kusainiwa, hii ni kipaumbele chetu na tutaendelea kuitazama kwa karibu sana ili kuhakikisha kwamba hatubakizi vipolo ili mambo yetu yaweze kupendeza zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho naomba nijielekeze katika hoja ambayo imekuwa ikisemwa na baadhi ya watu. Hapa juzi kiongozi mmoja wa chama cha upinzani alikuwa huko kusini mwa nchi yetu, akafanya na mkutano wa hadhara, anawaambia Watanzania ya kwamba sisi tunakopa, alafu tukishamaliza kukopa ile mikopo haionekani. Nataka nimwambie ya kwamba hakuna kilichokopwa kisha tukakosa kufanya jambo la maendeleo. Katika barabara na viwanja vya ndege vilivyosimamiwa na Wizara ya Ujenzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo tunampongeza sana Rais Samia kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya, na ushahidi ni juzi waziri wa uchukuzi amekuwa akienda akifungua baadhi ya na kuruhusu ndege zinaruka. Tusingelikuwa na kiwanja cha Tabora, tusingekuwa na kiwanja kilichoboreshwa pale Shinyanga, tusingelikuwa na kiwanja kilichoboreshwa pale Sumbawanga, tusingelikuwa na mradi unaoendelea wa kuboresha kiwanja cha Kigoma, tusingelikuwa na uwanja unaoboreshwa pale Tanga. Tusingelikuwa na mpango wa kutengeneza kiwanja cha kisasa pale Manyara. Haya yote tunafanya ni kutokana na mikopo nafuu tuliyoipata kupitia wadau wetu wa maendeleo. Kwa hivyo jambo la kusema kwamba tunakopa lakini hatuna tunalolifanya ni jambo la uzushi, ni jambo lisilo na maana na ni jambo la uchonganishi baina yetu na Watanzania. Labda kiongozi huyu hapendi Watanzania niliotaja katika haya maeneo wapande ATC wakikaa katika kiwanja kizuri cha ndege kama kile cha pale Tabora. Alitaka watu waendelee kutaabika. Ni mikopo hii ndio inayotupelekea tunajenga kiwanja cha kisasa cha Msalato. Ni kiwanja cha mfano, ni kiwanja kitakachokuwa ni hub. Ndege za aina zote katika taifa letu zitatua, ni kwa sababu ya kiwanja kikubwa cha pale Msalato. Ni namna ya mikopo hii ndio inayotufanya tunatengeneza barabara ya uhakika ya barabara sita ya kutoka Chamwino Ikulu mpaka hapa Dodoma mjini, kwa maana ya tatu zitoke na tatu ziingie. Tunajenga mji wa kisasa wa serikali. Hatutaki kufanya makosa. Tunataka miaka 50 ijayo watoto wetu watakapokuja wakutane na jambo ambalo sisi wazazi wao tuliliandaa na likapendeza sana. Naomba waheshimiwa wabunge, kwa sababu ya muda kuto kutosha, nitawapa takwimu ya namna ambavyo nchi yetu imefanya maendeleo makubwa katika mikopo tuliyoikopa. Mikopo hii, Mheshimiwa Naibu Spika, ndio iliyoifanya Kigoma leo ifunguke. Tunatengeneza barabara ya kutoka Malagarasi kwenda Uvinza ni kwa sababu ya mikopo hii. Kutoka Kasulu kwenda mpaka Manyovu ni kwa sababu ya mikopo hii. Watanzania ni lazima wakatae uzushi wa watu wa namna hii, na mimi nitafurahi kwa sababu nimeifuatilia ziara ile na nikasikiliza kwa makini. Leo kupitia mikopo hii na nia njema ya Rais Samia ndio iliyoifanya watu wanaopita barabara ya kusini, maneno ya kusema kusini imekata mawasiliano yaondoke. Mheshimiwa Spika, tusingekuwa na mikopo hii, tusingelikuwa na daraja la Somanga na madaraja mengine 81 nchi nzima. Mheshimiwa Spika, kwa heshima kubwa na taadhima, naomba niseme kwamba tumefanya kazi nzuri na tunasonga mbele na tunayo mikakati mizuri ya kurekebisha miundombinu yetu, na naomba niunge mkono hoja kwa kazi hii kubwa na nzuri iliyowasilishwa hapa na Wizara ya Fedha na Wizara ya Mipango. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi. Nimemtaja Waziri wa Madini, atafuatiwa na Waziri wa Maliasili na Utalii, Waziri wa Uchukuzi ajiandae.